Kwa upande wa kesi zilizofikishwa mahakamani, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imefanikiwa kufungua kesi moja mpya ambayo ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni, kesi namba CC 339 ya mwaka 2020 iliyofunguliwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2020 inayomhusu Daktari Andrea Mgaya ambaye ni daktari kutoka hospitali ya Sinza Palestina iliyoko manispaa ya Ubungo kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 sehemu ya kwanza a na sehemu ya pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2015 kwa wananchi. Pia tumeandaa makala yanayohusu mapambano dhidi ya rushwa mbili na kufanya onesho moja. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2020, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni kupitia dawati la kuzuia rushwa ilifanya uchambuzi wa mifumo mitatu, udhibiti mbili na ufuatiliaji wa miradi na maazimio mitatu. Uchambuzi wa mfumo uliofanywa wa kwanza ulihusu mfumo wa malipo ya ushuru wa huduma ambayo ni service levy katika manispaa ya Kinondoni ili kubaini mianya ya ukwepaji na wa ulipaji wa ushuru wa huduma na kuchukua hatua zinazofaa kuziba mianya hiyo. Wa pili ulihusu uchambuzi wa mfumo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchambuzi huo ulifanyika ili kubaini mianya ya rushwa inayojitokeza kipindi cha uchaguzi. Na wa mwisho ulihusu uchambuzi wa mfumo kuhusu utekelezaji wa majukumu kwa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wajumbe wa mitaa na wenyeviti wa serikali za mitaa katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ili kubaini mianya ya rushwa inayojitokeza katika utekelezaji wa majukumu yao ya kazi. Kuhusu ufuatiliaji, Kinondoni ilifanya ufuatiliaji wa uwepo wa vikundi maalum, yani vikundi vya wanawake, walemavu na vijana vilivyokopeshwa fedha zitokanazo na 10% ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya makundi.
Ndugu wanahabari, katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi 2021 na kuendelea, mikakati ya TAKUKURU Kinondoni katika kupambana na kuzuia rushwa ni pamoja na kuendelea kufuatilia matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo ya wananchi katika sekta za kimkakati za maji, afya, elimu na ujenzi. Pia tutaendelea kufanya uchambuzi wa mifumo ili kubaini sababu zinazosababisha kuwepo kwa rushwa na kutoa elimu na ushauri wa namna ya kurekebisha, kuboresha na hatimaye kutoa huduma bora kwa wananchi. Aidha, katika kuhakikisha ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa huduma bora kwa wateja wake ambao ni wananchi, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ametenga siku maalum ya kusikiliza malalamiko na kero za wananchi, na siku hiyo ni siku ya Alhamisi ya kila wiki, na kutakuwa na utaratibu wa mkuu wa TAKUKURU Kinondoni kusikiliza hizo kero kutoka kwa wananchi katika makundi mbalimbali, aidha watakaofika ofisini au kuwafuata kwenye maeneo huko waliko. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunaendelea kuwahamasisha wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia mitandao yote ya kijamii, simu ya 113 ambayo unaweza ukatuma ujumbe mfupi, lakini pia kupitia TAKUKURU app na kufika katika ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyoko karibu na wewe mwananchi. Kupambana na rushwa